Kama wiki hii ulifuatilia kila kitu ambacho kimetokea hapa nyumbani Tanzania, basi utakuwa unafahamu story ya wasanii wa Bongo Movie kwenda nchini Korea Kusini, ambayo hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba kwenye safari zake alipanga kuwawezesha wasanii pia kutembea nao kwenye yale maeneo ambayo anaamini kutoka kuna fursa za wao kujifunza na kufungua pia milango ya soko la filamu la hapa nyumbani Tanzania. Sasa wapo huko Korea Kusini na wiki hii walifanya mazungumzo na baadhi ya wadau pamoja na viongozi mbalimbali na waandaaji wa filamu huko Korea Kusini. So baada ya haya yote kutokea, kuna watu wengine wamekuwa wanafanya masihara, lakini pia wasanii wenyewe kuna zile video ambazo uliona za Eliud, Steve Nyerere wakiigiza kama Korea, zimewachekesha watu wengi sana. Kingine ambacho kimewachekesha watu ni namna ambavyo Steve Nyerere alikuwa akitikisa kichwa wakati Wema Sepetu anazungumza hapa. Wengi wanajua kabisa Steve haelewi lugha ya Kiingereza, ni Kiswahili tu labda na kilugha cha kwao kule. Ndio na jana Edo Kumwembe anamtania kwamba ndugu yangu Steve unawasiliana kwa lugha gani huko? So watu wengi wamekuwa wanafanya utani kutokana na hiki ambacho kimetokea kwenye hii video ya Wema Sepetu akiwa anazungumza and then Steve anatikisa kichwa kama anaelewa kinachozungumzwa.
Hello, good morning. My name is Wema Isaac Sepetu. I was actually Miss Tanzania 2006 before I started acting. I got into the acting industry right after I won the Beauty Queen. So yeah, I also went to participate in the Miss World Beauty Pageant in Poland, and I happened to be top 15. So I got into the acting industry in 2008. That's when I started acting. And I'm looking forward to learning a lot from you. And you, when I was watching your short video you just made us watch, I realized that you guys have started dealing with the Asian. You're just dealing with Asians, right? But when I was watching it, you said that you were inviting other people from international countries. So I would also like to know if you are looking forward to having a collaboration with people from Tanzania, because I think this is what we're mainly here for. So I would like to know all that. Thank you.
Nitapitia uone namna ambavyo watu wameandika huku mtandaoni, comments chache tu. Kwa mfano huyu ameandika, da, nimecheka mpaka nimelia. Kwa hiyo Steve hapo alikuwa anaitikia nini? Mwingine kaandika Kiingereza cha Wema kimenyoka jamani, safi. Mwingine kaandika Steve kaenda kama kutuonyesha comedy huko jamani. Sasa hapa ni nini ameelewa Steve? Mwingine kaandika Wema has all qualities of being one of the richest people in TZ. Sijui ali zubalia wapi, ana nyota kali. Followers beauty can't fit everywhere. Mwingine ameandika mimi ningekuwa Steve ningemwambia Wema niongelee na mimi. Mwingine ameandika sauti ya Wema kama ya wahudumu wa ndege za Mambele. Mwingine kaandika Thomas anamuwaza Maria tu hapo. Kwenye hiyo video anaonekana Idris Sultani, Wema Sepetu, Thomas ama Madevu kwenye jua kali, lakini pia Gabo Zigamba pamoja na Steve Nyerere. Mwingine kaandika kizungu cha kawaida sana hakina hata vocabulary. Mwingine ameandika sasa wa Korea wamejua Wema ni Muingereza. Mwingine kaandika Steve wake alivyotulia, naona zamu yake hiyo ya kujieleza inakaribia. Sasa watu wengi kama wameona video pia Steve alizungumza, lakini kuna mtu ambaye nafikiri huyu ni Mtanzania, maybe anaishi huko Korea Kusini. Yeye alikuwa anaelewa Korea. Kwa hiyo akawa akisikiliza wale ambao wasanii hawajui kuongea Kiingereza, anatafsiri kwa Kikorea ili hawa wenyeji wao ambao ni waandaaji wa filamu na wengine ambao walikuwa wanakutana nao waweze kuelewa kile ambacho kinazungumzwa. So watu wengi wamekuwa na mtania Steve Nyerere kwamba alikuwa anatikisa kichwa, alikuwa anaelewa kinachoongelewa ama ni nini. Yote haya ni kama utani tu na kuendelea kuchangamsha genge huko mtandaoni. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz, lakini pia hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get